Ikiwa ni miezi mitatu baada ya kuondoka kwenye klabu ya Simba Sport Club, Sven Vandenbroeck ameshtaki klabu hiyo kwa shirikisho la soka FIFA kuwa anaidai kiasi cha dola za Marekani 44,000 zinazotokana na malimbikizo ya malipo ya ziada. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo ni kupata taarifa zetu, na basi moja kwa moja tunaambiwa Sven aidai Simba milioni 102 aipeleka FIFA, na ni kwamba tu ikiwa ni miezi mitatu baada ya kuondoka kwenye klabu hiyo, aliyekuwa kocha Sven Vandenbroeck wa Simba ameweza kuishtaki klabu hiyo katika shirikisho la soka FIFA kuwa anaidai kiasi cha shilingi dola za Kimarekani 44,000, kiasi cha dola za Kimarekani 44,000 zinazotokana na malimbikizo ya malipo ya ziada. Baada ya miezi kadhaa ya kuomba kupewa fedha hizo, Vandenbroeck ambaye sasa ni kocha wa klabu ya AS FAR ya Morocco ameamua kulipeleka suala hilo kwa FIFA. Suala hilo liliripotiwa FIFA majukumu matatu yaliyopita, na chombo hicho kinachosimamia mchezo wa soka ulimwenguni kimethibitisha kuwa kinafanya uchunguzi kabla ya kufungua kesi. Chanzo cha habari kilicho karibu na Mbelgiji huyo kimesema kutopata malipo hayo ni sehemu ya sababu za yeye kuondoka katika klabu hiyo. Kuondoka kwake ghafla Simba kuliwaacha wafuatiliaji wa kandanda wa Tanzania na mshtuko. Anasema ni kwamba kuondoka kwake ghafla Simba kuliwaacha wafuatiliaji wa kandanda wa Tanzania na mshtuko, wakijiuliza kwa nini anaondoka baada ya kuwawezesha kufika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa kwa mara ya tatu katika historia ya Tanzania. Nukuu, anasema kuna sababu nyingi, lakini hasa ni suala la malipo ya tangu msimu uliopita wa mwaka 2019-2020. Simba iliahidi mara nyingi kulipa, lakini haikufanya hivyo. Chanzo hicho kilipiga story na kueleza mambo kama hayo. Bwana ni Sven Vandenbroeck huyo ambaye alikuwa ni kocha wa Simba Sport Club, lakini pia ni kocha ambaye aliweza kuifikisha hatua ya makundi katika klabu bingwa Afrika, lakini pia habari zikaja kwamba anaondoka na hatimaye Simba wakaamua kumsajili Didier Gomes da Rosa. Sasa anakuambia naidai sawa kiasi cha dola za Kimarekani 44,000 ambao unaweza kusema ni kama mamilioni kadhaa. Bwana, hii ni Sport Hit Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu. Instagram account kumbuka ni Talent Online TV, lakini ya kwangu pale unaweza kunifollow kule Instagram ikiwa ni official_swale. Pale habari zote hizi utakuwa unazipata zile za mastaa zinazo trend kupitia social media mbalimbali, basi tunakuwekea pale, lakini pia za michezo na burudani mbalimbali masaa 24 siku 7 za wiki. Sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme kwa heri.